Ijtahidu fil a'mali salihat, jitahidini kuyafanya matendo yaliyokuwa mema. Fi yaumi arafata, katika siku ambayo ni ya Arafa, wa fi ghairihi, na katika siku ambayo siyo ya Arafa. Kufanya matendo mema inatakiwa mwanadamu ayafanye katika hii dunia kila siku, lakini kuzidisha kufanya matendo mema ni katika zile siku ambazo ni bora amama Allah. Kama mfano ndani ya siku hizi 10 unapoyafanya yale ambayo ni bora, basi yanakuwa ni bora zaidi mbele ya Allah, malipo yake yanakuwa ni makubwa zaidi mbele ya Allah jalla fi ula. Lakini pia watakiwa ufahamu kama unapoyafanya yale mema ndani ya siku hizi 10 yanakuwa ni bora zaidi amama Allah, vile vile ukimuasi Allah jalla fi ula, maasi yako yanakuwa ni makubwa zaidi kinyume na masiku mengine. Ijtahidu fil a'mali salihat, jitahidini katika kuyafanya matendo yaliyokuwa mema. Fi yaumi arafata, katika siku ya Arafa, wa fi ghairihi, na kinyume ambayo ya siku ya Arafa. Walakin fi hadha alyaumi khasatan, lakini katika hii siku ya Arafa ni maalum liadhimi rahmati almutanazzalati bihi, ni kwa sababu ya ukubwa wa rehma wa Allah subhanahu wa ta'ala na kuteremka kwa Allah jalla fi ula yale mambo yake mazuri mazuri. Fahadha zamanu itki minan nar, huu ni muda ambao ni wakati ambao wa kuwachwa watu huru na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Falyu'arrid almar'u nafsahu biliqla'i an dhunubihi wa ma'asihi, anatakiwa mwanadamu ajitenge mwanadamu huyu nafsi yake na ajing'oe na ajiondoe kwenye nafsi yake na yale madhambi na yale mambo ya kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Wa biliqamati ala ta'atihi, na kusimama kuitekeleza ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waliyukbil ala qalbi, na aukabili au fesi moyo wake mwanadamu huyu. Falyunaqihi min alhiqdi wal asadi, ausafishe moyo wake kutokamana na kinyongo na kutokamana na hasadi. Nini maana ya hasad? Hasad ni kutamani neema iliyopo kwa mwenzako imwondokee. Ukiona ndugu yangu katika imani, huu moyo wako huu, mwenzako Allah jalla fi ula amepewa neema na Allah subhanahu wa ta'ala, mathalan ana kazi nzuri, mathalan ana mke mzuri, mathalan ana biashara nzuri, ikawa wewe unatamani biashara yake isambaratike, ikawa wewe unatamani yeye na mke wake waachane, ikawa wewe unatamani afutwe mahala anapofanya kazi, basi tambua ndani ya moyo wako kuna kitu kinaitwa hasad. Na leo tunahusidiana mpaka kwenye majumba yetu haya, kwenye family watu wanahusudiana, wengine wanahusudu bila hata ya kujua. Mfano, mke wako amevaa vizuri. Baada ya kuvaa mke wako vizuri, ukaanza kumwambia mke wangu, leo umependeza sana, tayari ushamfanyia hasad. Naam, nisikilize vizuri shekhe, ushamfanyia hasad. Mwenzako ameanza kufanya mwili, anaanza kunawiri, vijishavu vya toka toka, waanza kumwambia do, siku hizi naona mambo sio mabaya, mambo yamenyooka. Hasad. Ili isiwe hasad, wakati mke wako kavaa vizuri, Kajikwatua, amenyooka mtoto kasimama kama ngamia, mwambie mashallah, leo mke wangu uko very very smart. Hujamfanyia hasad. Ukimwona ndugu yako kanenepa, ndugu yako kafanya mwili, mwambie mashallah, wakati huu ndugu yangu naona mambo mazuri, umefanya mwili. Hujamfanyia hasad. Lakini wewe ukimuona tu, ni wewe, ni mimi, kwani kuna nini? Mambo sio mabaya, hiyo tayari ni hasad. Waweza kushangaa biashara unayoifanya, baada ya pale ile biashara inaanza kudrop, inarudi chini. Waanza kujiuliza, nimerogwa? Mbona nilipiga hatua 10 mbele, sasa narudi hatua 20 nyuma? Kumbe yule aliyekuona akakusifia bila kusema masha Allah, amekufanyia hasadi aliyekuwa maskini, hajui kama akamfanyia mwenzake hasadi. Kwa hiyo ndani ya siku 10 hizi, hasa hasa katika siku ambayo ni ya Arafa, mimi na wewe tunatakiwa nyoyo zetu, kama kuna maradhi ya hasad, kama kuna maradhi ya chuki na umeshindwa kuyatoa, muombe Allah, mlilie Allah, maradhi haya ayaondoe katika moyo wako. Kwa sababu gani? Maradhi haya ni mabaya. Hata yastakima ala amri rabbi, muombe Mola wako mpaka uweze kusimama katika njia ya sawa ya Mola wako. Waliyad'u Allaha jahidan, na mwanadamu huyu ndani ya siku ya Arafa anatakiwa amuombe Allah kwa kujitahidi, an yahdiyahu au an yahdiya qalbahu, auongoze moyo wake, wa an yashraha sadrahu, na vile vile akunjue kifua chake, wa an yusliha balahu, na mambo yake Allah ayafanye mazuri katika hii dunia. Wapenzi katika imani, Allah ndio alisema uduuni astajib lakum, niombeni nami nitawajibu. Kwa nini hatumuombi Allah atujibu? Sisi wanadamu tuna matatizo mbalimbali. Leo hapa kuna wanadamu wanatamani kuoa, uwezo wa kuoa hawana. Leo hapa kuna wanadamu wamesoma, wana vyeti vyao, wamekaa maskani, wamekaa bezi, wamekaa kwenye majumba, kazi yao ni kudoea chai za wazazi wao na vyakula vya wazazi wao. Kwa nini wasimuombe Allah, Allah awape kazi, wawapumzishe wazazi badala ya kuwahudumia wao, wao ndo wahudumie wazazi wao. Wewe huoni haya Sheikh? Jitu miaka 20 Sheikh, 25 Sheikh, asubuhi ukiamka, madhei vipi, chai iko sawa? Huoni haya Sheikh? Miaka 20 wamwomba mamako chai Sheikh. Tena cha ajabu, mtu huyu ikifika wakati wa chakula akiambiwa leo mwanangu naona mambo sio mazuri, jitu zima na madevu linakasirika Sheikh. Sasa wataka mimi nende nikale wapi? Kwani wewe ulipokosa ulijua kama mzazi wako atakuwa nacho? Huoni haya? Watakiwa wewe ndo msimamie mzazi wako, ayaonje matunda yako kabla hajakufa yule mzazi, ajue kwamba mwanangu na mimi alinijali akanithamini. Leo kila kukicha wewe unakaa bezi tu, unakaa maskani. Oya, kusengenya ni wewe, umbea ni wewe, uongo ni wewe, kila aina ya machafu ni wewe. Akipita yule, mashallah, manyake iko sawa. Akipita huyu kakonda kama mbuzi wa hitima. Akipita we nini shekhe? Muombe Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya siku ya Arafa mambo yako ayatengeneze yawe mazuri. Thumma jitahid fi duai, kisha jitahidi katika dua, khasatan ashiyata yaumi Arafata, hasa hasa katika ule wakati wa jioni wa siku ya Arafa. Wakati wa jioni ule saa 10, 10, 11, wakati kama huo, kithirisha dua nyingi katika hii siku ya Arafa. Kwa nini? Liusadifa wakta nuzuli lilahi jalla wa ala, ili wakati ule unamuomba Allah dua yako ipambane na Allah wakati Allah anateremka kipindi kile cha jioni siku ya Arafa.